Mhandisi Gabriel Luhumbi Robert ni mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara, wakulima, wavuvi, pamoja na wenye viwanda. Kikubwa ni nichukue nafasi hii kwanza kushukuru uongozi wa mkoa. Tumemsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyo amegusa maeneo yote nyeti ya maonyesho haya. Maonyesho haya ni ya kisayansi na yatakuwa maonyesho makubwa katika historia ya maonyesho ya madini na teknolojia ya madini, maonyesho ya 7. Kwa hiyo tumeshuhudia maandalizi yakifanyika kisayansi na wadau wengi wameshiriki, lakini pia waonyeshaji kutoka ndani na nje ya nchi. Mimi langu ni moja kwa wafanyabiashara kwamba kwa Tanzania katika majira haya, wiki ijayo, sehemu kubwa inayofanyika biashara Tanzania kama sio Afrika Mashariki ni Geita. Kwa hiyo weka pesa yako nzuri popote pale ulipo, uko Mwanza, uko Dar es Salaam, uko Zanzibar, tayari kuna wengine wamefika huko Rwanda, Burundi, njoo Geita. Biashara ni kubwa sana inafanyika hapa, biashara ya mitambo, teknolojia ziko hapa, lakini kuna mapinduzi makubwa pia ya biashara, mabenki yote, taasisi za kifedha ziko hapa, wataalamu wa madini wako hapa. Kuna watu wanataka kufanya biashara ya madini, waanzie wapi, waishie wapi, changamoto zipi? Majibu yote yanapatikana hapa. Changamoto za mitaji, majibu yote yanapatikana hapa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kama ilivyokuwa madhumuni na nia kubwa ya maonyesho haya kwamba wachimbaji wadogo, wakubwa na wakati wakutane na teknolojia zote zinazomsaidia mchimbaji kwenye mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo fursa ziko hapa. Lakini sio hivyo pia, majira haya watu wamechoka kazi, wana msongo wa mawazo, wana matatizo. Kuna maeneo nyeti yametengwa kwa ajili ya burudani. Kuna mziki mororo utapatikana kwenye maeneo haya, kuna ladha mbalimbali ya vyakula ikiwemo vyakula vya kienyeji vya Kisukuma. Kuna mpishi maarufu katika Tanzania wa ugali wa Kisamvu yuko kwenye maonyesho haya. Kuna wapishi maarufu wa nyama ya kuku wako hapa. Kwa hiyo njoo muonje mapishi pia. Biashara ni kubwa mno mahali hapa. Kwa mimi kwangu ni kuambia weka pesa yako, njoo hapa. Pia watu ambao wanataka kufanya biashara kubwa ya mitambo, kuna mitambo ya magari ya kubeba udongo, mawe, tangu gari kubwa za tani 20, tani 19 kuja mpaka tani 5, tani 3, mitambo yote iko hapa. Kwa hiyo kimsingi watu wote wenye lengo, wenye nia, wenye mahitaji ya mitambo mikubwa, iwe kwenye madini, kwenye ujenzi wa barabara, biashara binafsi, watu wana makampuni makubwa, wadau wote wako hapa katika mkoa wa Geita.